Mheshimiwa Waziri, bado bila shaka umefuatilia taarifa hiyo ya vijana wa Kitanzania ambao walikuwa wakisoma huko Sudan wamerejea nchini na umesikiliza vizuri. Sasa wanafunzi hawa wanalia na maombi ya udahili na masuala ya mikopo. Kulikoni kwenye hili?
Naam, kuna changamoto kidogo, lakini ngoja nieleze utaratibu jinsi ulivyo. Kuna utaratibu wa kuhamisha alama kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine, tunaita credit transfer. Upo na unawezesha, kwa mfano mtu aliyesoma nchi yote Ukraine kwa mfano, amesoma Sudan, anaweza akahamisha matokeo yake yakaingia kwenye chuo kingine na akaendelea kusoma. Utaratibu huo uko wazi. Kwa hiyo hawa waliokuwa wamesoma Sudan na wengine wote wanaosoma nje ya nchi, hasa wale Ukraine, wameshauriwa kwenye kikao walichokifanya mwezi wa 9 nadhani kwamba waombe kwenye vyuo hapa nchini, wapeleke taarifa zao, halafu watakuwa process, watafanywa mchakato, halafu watakubaliwa na vyuo kwa taratibu za kawaida. TCU wanachofanya ni kuidhinisha tu. Mpaka tarehe 4 mwezi huu wa kwanza, najua wanafunzi 28 wameweza kujiunga na vyuo, nadhani Muhimbili, Sokoine na vyuo vingine. Sasa kuna changamoto wakati wa kuhamisha. Moja, vile vigezo vya kuingia chuo kikuu hapa wakati mwingine ni tofauti na kule watu wanakwenda kusoma. Kwa mfano sisi, ili uingie chuo kikuu lazima umefanya form 5, form 6. Sasa ukitoka chuo cha nje na hujafanya form 5 na form 6, ile transfer inakuwa ni changamoto. Lakini pili, namna ya ufundishaji kwenye vyuo kule sio lazima ilingane na hapa. Kwa kuna baadhi ya wanafunzi baada ya kupeleka credit zao wameambiwa warudi nyuma kidogo, lakini wengine hawakupenda kufanya hivyo.
Sasa waziri,
Lakini kazi yetu kwa kweli ni kufacilitate.
naam, kwa hali hiyo sasa wanafunzi ambao hawajajibiwa chochote kama wanavyosema wengine bado hawajaambiwa lolote lile, udahili, hawajajiunga na chuo chochote kutoka huko TCU, hawajasema lolote.
Naam.
Kwa sasa serikali inawaambia kitu gani hawa wanafunzi?
Kwa kwanza niseme swala sio TCU, swala ni vyuo wanavyoomba. Na vyuo vinatakiwa viwajibu, na itabidi nijue tu kama kuna mtu ametuma maombi chuoni hajajibiwa, kwa sababu lazima ujibiwe. Kama chuo kinadhani kwamba hujafikia vigezo, wakuandikie kwamba hukufikia vigezo, lakini sio kukaa kimya. Kwa swala la kujibiwa ni wajibu wa taasisi zote za serikali, hata za watu binafsi, kwa sababu kwa mfano Kampala University International ambayo ni chuo kikuu binafsi, najua kimechukua baadhi ya wanafunzi, lakini vigezo ndio hivyo. Hata sisi wakati mwingine tunapopeleka wanafunzi kusoma nje, kwa mfano unataka kumchukua mtu akasome medicine, unakutana masharti ya ile nchi, ile namna ya kutransfer wakati mwingine inakuwa ni changamoto. Kwa kama kuna ambao hawajajibiwa, na nitaongea, tuna vyuo vyote vikuu, ni wajibu kujibu. Sasa baada ya kupata zile credit transfer na kuzifanyia assessment, wanapata kibali tu TCU, lakini kazi kubwa mwanafunzi anawasiliana na chuo kikuu anachotaka kwenda moja kwa moja.
Waziri, kuna mambo mengi yamechanganyika katika
Na vyuo vikuu sio vya umma tu,
ndio, kuna mambo mengi yamechanganyika katika swala hili la wanafunzi waliokuwa wanasoma Sudan na pengine nchi nyingine huko Ukraine na kwingine kulikotokea shida.
ni pamoja na vyuo vikuu binafsi.
Kuna hili la kipekee sana hawa ambao, na ndio tumalize kwenye hii. Kuna wale ambao walikuwa wamemaliza masomo kabisa, imesalia tu kukabidhiwa vyeti vyao na warejee nyumbani ama waendelee na shughuli nyingine popote ulimwenguni. Vita ikazuka na wakalazimika kuondoka. Hawa serikali inawasaidia namna gani? Maana nao wapo hawa. Bila shaka umesikia swala hili.
Na kwa vyote vile bado inarudi pale pale kwamba tunahitaji taarifa kutoka chuo ambacho mtu alikuwa anasoma, alafu ili tuweze kupata cheti kutoka kule. Tukumbuke vile vile tunataka tuwasaidia wanafunzi, lakini vile vile tunataka kuendeleza weledi. Kwa mfano kama mtu amesomea udaktari kule, lazima tupate taarifa kamili zihakikiwe ili aweze kupata kibali cha kutibu mtu hapa Tanzania. Tutafanya kazi around the clock, lakini procedures zinabaki pale pale kwamba lazima tuzifuate. Kwa kweli ndio maana tunasema vita ni jambo ambalo lina madhara makubwa sana.
Sawa.
Na tunasikitika kwa usumbufu wote huo, lakini kwa ujumla ni kwamba ili cheti ulichokisoma, kama umesoma Ukraine, umesoma Sudan, lazima tupate taarifa kamili na taarifa kutoka kwenye kile chuo ili sisi tuweze kutambua kwamba umemaliza shule. Kwa bahati mbaya hakuna njia ya mkato katika swala hilo.
Asante. Kwa hakika tunakushukuru sana Waziri wa Elimu pamoja na Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda kwa kuungana nasi kwenye taarifa yetu ya habari. Asante, na tutaungana nawe wakati mwingine itakapobidi.